Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana mwanadada Tanasha Donna Oketch aliweza kudondosha caption kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ujuzi bwana siku zote hauwezi huwezi ukaiga ujuzi wa mtu, au sio?
Kabisa kweli.
Ya, huwezi ukaiga ujuzi wa mtu. Jinsi ambavyo mtu anazidi kukitumia kitu ndo hivyo hivyo kinazidi kuwa cha kwake.
Kwake.
Kwa hiyo ni bora ukawa nacho cha kwako peke yako mwenyewe. Tanasha Donna Oketch anakuambia be yourself.
Yep.
Be you. Au sio?
Na dunia kutambua kwamba wewe ni
Kwamba kuwa wewe na dunia ikutambue kwamba wewe ni nani kwa ubunifu wako mwenyewe.
kweli.
Kwa wengi hiyo caption wengi wakaitafasiri kwamba inawezekana ni jibu baada ya kuona kwamba kuna msanii kutoka nchini Tanzania kutoka katika record label ya WCB, kutoka katika record label ya mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz, si mwingine bali ni Zuchu, kwamba Zuchu bwana design kama anakuwa anatembelea yale mavazi ambayo Tanasha Donna Oketch anapenda kuyavaa, kwamba anapita mle mle. Ukiangalia mavazi, style ya kuvaa, ukiangalia msuko wa nywele na nini na vitu kama vile. So Zuchu anakuwa anatembelea mle mle ambapo Tanasha Donna Oketch anapita. So ndio maana Tanasha akaamua kusema kwamba hebu kuwa wewe, kuwa mbunifu, ubunifu wa mtu huwezi ukauiga. Unaona?
Yeah.
Sasa tulimuona watu wengi waliweza kuzungumzia na nini, lakini leo Carrymastory naye ameamua kuligusia.
Yeah, sure.
Sasa unajua tena watu hawapitwi na mambo.
Of course na yeye amebidi atie neno kwa sababu imeongelewa sana, wameongea kwa sababu ilionekana ile caption, na hisi caption hakuiona, lakini hii nani hii ya kusambaa hizi dresses kwa amevaa msuko, sijui glasses zile miwani, kila kitu ndo ikasababisha na yeye Carrymastory aje nani atoe hapa taarifa kuhusiana na Zuchu na Tanasha, unaona?
Imeongelewa sana. Okay. Okay. Sasa Carrymastory bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, inavyoonekana ni kwamba kaguswa na hiki kitu cha Zuchu kuwa design kama anatumia mavazi ya Tanasha katika kufanya shughuli zake au katika kupendeza kwake, katika kuonekana kwake. So ameweza kuposti picha ambazo zinaonyesha mfanano ule. Ukiangalia hapa hivi kuna picha mbalimbali. Kuna picha ambayo amevaa miwani Tanasha, mvao wake unafanana wa Zuchu. Vile vile ukiangalia jinsi ambavyo Tanasha kasuka na huyu Zuchu naye akaenda kusuka vile vile matuta mawili hivi. Ukiangalia pia jinsi ya kuvaa hapa mguuni kiatu, viatu ameiga mara mbili. Kaiga kwanza kama socks hizi, alafu kaiga zile buti zile, au sio?
Okay.
Simple rubber. Sasa baada ya pale tunaona sasa Carrymastory bwana akaja akasema kwamba hebu niambieni jamani, mmegundua nini kwenye hizi picha? Kwani Zuchu anavaga vitu vya Tanasha alivyoviacha au ndo role model wake ni Tanasha?
Okay. Kwamba
Manake watu unajua bwana kaka story jana bwana kaliweza kuvuma kwamba eti Tanasha bwana kipindi ameondoka kwa Diamond Platnumz aliacha.
kuna vitu aliviacha.
Unajua hizi picha zote amezipiga kipindi kile ambapo bado yuko kwa Diamond, au sio?
Ya, hizi picha ya viatu na nini ya sure.
Yaani ya unaona viatu nini na nini, msuko ule. Msuko ndo kipindi yuko kule, au sio?
Ule msuko kasuka juzi hapa yuko Kenya.
Lakini
Na hiyo hapa Zuchu manake huu msuko ambao unaonekana hapo ameusuka juzi siku ya uhuru ndo ameonekana akiwa vile.
Okay.
Manake ni juzi. Kwa Tanasha kwa ameshamuona. Tanasha katangulia kusuka, yeye siku ameenda kuperform amevaa kianafunzi alikuwa amesuka kivile. Kwa manake Tanasha katangulia kwa kila kitu.
Alikuwa amesuka vile.
Okay.
Unaona, kwa ndio maana sasa watu wengi wanasema kwamba design kama Zuchu bwana anamuiga Tanasha.
Yeah.
Anamuiga Tanasha katika swala zima la kujibrand. Kitu ambacho Tanasha inaonekana anachukizwa nacho kwa sababu yeye kashajibrand hivyo long time ago.
Kweli.
Unajua zile na kweli ukiangalia mtu kuiga ubunifu wako alafu eti yale umeshatengeneza jina kwamba wewe umeshazoeleka kihivyo kwamba unavaga kitomboi tomboi, inakuwa sio poa.
Yeah. Unajua yani ipo hivi, yani unajua ile hicho anachokipinga Tanasha au watu wengi mastaa huwa ambacho hawapendi. Kwa mfano Tanasha alikuwa kwa Diamond. Alafu Tanasha akivaa kitu inaweza kaonekana watu anahisi labda wanaweza wakasema kwamba Tanasha kamwiga Zuchu.
Okay.
Kumbe yeye ndo mwanzilishi wa kile kitu, yeye kafanya toka zamani, alafu akajiwahi kuongea na watu of course wameangalia, wameona hivi viatu alivivaa mwaka gani, ikaonekana alivivaa kitambo sana.
Okay. Ndio maana kajiwahi chap kuongea. Okay.
Unaona, alafu hiyo viatu cha hiyo Zuchu yeye kavaa juzi juzi akapiga picha, alafu hiyo huo msuko ilikuwa ni juzi ya siku ya Uhuru tarehe 10, ilikuwa tarehe 15.
Okay.
Na yaani kwa maana yake ni juzi juzi tena vyote kavifanya hivi karibuni. Kwa watu wamemuona, wameshamjua, washajua kwamba Zuchu kumbe ndo atakuwa kachukua style, lakini kachukua style kwa Tanasha.
Mwenye makosa. Okay.
Umeona? Sasa ana jina, ni msanii, yani kumuiga au kuwa role model wake. Mfano tukimchukulia Jux na Trey Songz, Kwa hiyo Trey Songz, Jux mwenyewe anakiri kwamba mimi role model wangu ni Trey Songz. Kwa hiyo mimi ninavyoona hivi ninavyoamua walimuuliza umeona kaka kama Trey Songz, anasema of course mimi jamaa ndo nampenda. Yaani kila kitu anachokifanya Trey Songz na mimi pia huwa na wish niwe vile vile, yani anampenda, anakiri yeye mwenyewe. Kwa hata Tanasha nani Zuchu akikiri kwamba mimi Tanasha mimi kikweli napenda anavyovaa.
Okay.
Na ndio maana najitahidi sana ninunue vitu kama vya kwake, nivae vitu kama vya kwake. Tanasha atakuwa na kesi yoyote, lakini sasa akikaa kimya ndio tunaonekana kumbe huyu hapa inaonekana vile mimi ndo namuiga.
Kwa maana yake anatakiwa awe anatoka kitu fulani.
Ya, atoe au anaweza kusema hata hivi, mbona mimi kikweli napenda sana mtu ambaye napenda kumwangalia kwenye mavazi waga ni Tanasha. Unaona kidogo Tanasha hapa sema kumbe ananikubali, acha avae, unaona? Kwa hiyo Tanasha atazidi kujiboresha yeye mwenyewe, anaweza akavaa hivi, anajua kwamba kuna mtu mwingine ambaye kuna msanii mkubwa huwa ananiangalia mimi ninavyovaa. Kwa hiyo acha nivae hivi nipendeze zaidi, umeona?
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba sasa Tanasha ana fashion gani ya kuigwa? Mbona kama mnatufokea? Tanasha mwenyewe hajui fashion mpaka amemtafuta Hamisa.
Okay, lakini
Hajui fashion mpaka amemtafuta Hamisa. Unajua Hamisa yeye ana mavazi.
Okay.
Kwa hiyo Tanasha anaweza akaenda pale lakini akasema kwamba naomba vazi hili, naomba vazi hili, naomba vazi hili, au sio?
Yeah, sure.
Lakini mbele mavazi anatoa kwa nani? Kwa Hamisa. Kwamba nikienda kwa Hamisa naweza nikapata mshono huu na huu na huu na huu na huu.
Ya, kabisa.
Ambao nikiuvaa nitapendeza.
Alafu sio kila nguo, kila mtu yani sio kila nguo anaoivaa Tanasha kuna amevalishwa na mtu fulani. Hapana, kuna nguo za ma event. Kwa mfano labda siku yake ya kuzaliwa anaweza akatafuta mtu akumvalisha ili apendeze zaidi. Kwenye shooting anaweza akatafuta mtu akumvalisha apendeze zaidi. Lakini kuna ile daily, yani ile daily life, sasa maisha kila siku. Sio kwamba nguo zake alizonazo lazima amtafute mtu akumvalisha. Kama leo vaa hivi, hapana. Kuna yeye mwenyewe anajua kwamba nikivaa hiki sketi kifupi nikachora kile kiatu changu nikivaa hivi itapendeza. Anavaa yeye mwenyewe. Ila kwenye ma event makubwa kama labda sherehe nini ndo anatafuta mtu akumvalisha.
Kumvalisha. Kuna mwingine anasema kwamba mbona Hamisa anatengeneza nguo zake? Mbona Hamisa anatengeneza nguo? Watu wengi tu wanavaa. Ina maana mtu akienda kwa Hamisa huwa hajui fashion. Utimu tu ndo unakusumbua. Anyway, fashion hajui. Sasa mbona Zuchu anavaa nguo zake?
Anavaa nguo za aina yake. Sio za au ni zake kweli eh? Kwamba atakuwa Hamisa nani aliziacha nguo, yalimlemea mabegi akabidi sasa na mengine potelea mbali, ngoja niache.
Da, watu wana mambo. Huyu hapa anasema kwamba are you sure kwamba Zuchu anavaa nguo za Tanasha? Tanasha alipaki mabegi yake yote akabeba akaenda nayo. Watu wasinunue viatu au nguo kisa Tanasha aliwahi kuvaa. Mbona zilitengenezwa kwa wingi? Zuchu has money. She can buy whatever she want.
Okay. Ana hela of course. Sidhani kama anaweza kaa na yeye kwamba na miguu ifanane, size ya miguu ifanane, labda huenda inawezekana, lakini naamini Tanasha atakuwa aliondoka na vitu vyake. Alibeba mizigo yake yote akaondoka.
Huyu hapa anasema kwamba do you remember kwamba T alitoka kwa show akaenda kulala kwa hoteli, palipokucha akarudi Kenya huku akiwa Mondi ameenda tour Marekani. So unadhani kwamba alienda kubeba nguo zake saa ngapi?
Mambo mengi, mambo mazito.
Kwamba Tanasha alitoka pale Element akaenda kulala hotelini sijui wapi Masaki, akaacha kwenda Mbezi Beach, na baada ya kutoka pale akaenda kwake Kenya moja kwa moja.
hotelini, Akaondoka Kenya. Kwa hiyo huenda kuna baadhi ya vitu aliviacha. Da, watu wanafukunywa mambo, wanachimba makaburi. Okay.
Anasema kwamba mkitaka simu ya Diamond na sisi tunamtaka akiwa hivyo hivyo. Tanasha bila MJ alikuwa alone, mkampea mtoto na kufunga hamjui. Na kufuga hamjui. Sasa mlitaka mtoto akalelewe na nani? Kama mnataka simu yenu basi rudisheni, kama mnataka simu yenu basi mrudisheni Tanasha wetu akiwa hana mtoto.
Da. Hao ni Wakenya wenye hasira kali.
Wakenya na hasira kali.
Hatari sana. Sasa itawezekanaje Tanasha?
Unajua watu wanasemaje kwamba Tanasha aliondoka na ile simu ambayo alinunuliwa na Diamond, eh?
Diamond, ya, ile.
Kwa hiyo watu wanasema kwamba eti bwana turudishie simu.
Yaani yule kwanza anayeongea hana ukaribu na Diamond. Huyo pia anayemtetea Tanasha hana karibu na Tanasha. Yaani bwana, Mambo ni hatari.
Wote ni juu kwa juu tu.
Kwa yaani anamwekea maneno Tanasha, ni Yesa ndo anavaa usika wa Tanasha, anamwekea maneno ndani. Na mimi nataka nivyokuwa sasa Bila mtoto.
bila mtoto. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.